Leo Septemba 3 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa KidaniStars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika wabunge 16 CCM kuchuana na Lowassa Monduli. Majaliwa anasema Tanzania inaongoza kwa uwekezaji Afrika Mashariki. Habari inasomeka katika ukurasa wa pili. Kauli ya Profesa Mwandosya yazua mjadala. Habari katika ukurasa wa 5. TRA yakataa kuuza bidhaa moja moja ndani ya makontena ya Makonda. Habari pia unaisoma katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeuze katika ukurasa wa michezo, gazeti la Mwananchi limeandika mapato ligi kuu kaa la moto, Simba yatoka kivingine uchaguzi mkuu. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache gazeti la Mwananchi tugeukie kunako gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa mbele limeandika Profesa Kabudi abana shambulizi la LISSU, wa Tanzania waishio Marekani walitaka majibu kuhusiana na sakata zima. Habari utaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Hatima kontena za Makonda Jumamosi, habari ipo katika ukurasa wa kwanza katika gazeti hili la Nipashe. Majaliwa anasema Watanzania wameielewa serikali, habari inasomeka hiyo pia. Lakini gharama ya mafuta zinavyotesa wananchi, habari katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Nipashe. Mtugukie kunako Nipashe michezo limeandika uongozi Simba Sports Club digrii 500,000 yatangaza kuchaguana rasmi Novemba 3, wajumbe kulipa. Habari unaendelea kuisoma katika gazeti hili la Nipashe. Zaera ate macheche Yanga, habari pia unaisoma hiyo katika gazeti hili la Nipashe. Tugukie kunako gazeti la Tanzania katika ukurasa wa mbele limeandika makontena ya Makonda muibua Profesa Mwandosya asema kauli yake haikumlenga mkuu huyo wa mkoa. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4. Sinema ya madiwani yaendelea, habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mtanzania. Tugukie kunako Mtanzania michezo limeandika uchaguzi Simba Novemba 3, lakini Selena waonea wivu Biba Haley Baldwin. Habari inasomeka katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Uchaguzi Simba Novemba 3, habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Mtanzania. Na mtugukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele limeandika Kagere amfunika Makambo, kila kitu bongo, mshahara Kagere anachukua milioni 12, Makambo milioni 4, malipo nyumba Kagere shilingi milioni 8.1 kwa mwezi, Makambo shilingi milioni 4.5 kwa mwezi, mabao Kagere na mabao 9, Makambo na mabao 8, dau la usajili Kagere shilingi milioni 120, Makambo shilingi milioni 20. Habari inasomeka hiyo katika gazeti hili la Champion. Samatta afunika kwa mshahara wa bongo wanaocheza nje, wenye Rwanda wamfungua akili Mkongo Yanga, Makambo arejea kuipa ugumu Simba Sports Club, lakini Boko ndio basi tena Taifa Stars. Habari inasomeka hiyo katika gazeti hili la Champion. Tugeukie kunako Champion kimataifa limeandika Arsenal sasa wanapiga tu, alichokisema Mourinho kuhusu Sanchez kujitoa Chile. Pep sitaki burudani Man City. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Lakini Alisson yaomba msamaha wa Liverpool. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Champion. Mtazamaji wa KidaniStars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao umekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya KidaniStars kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Nikutakie asubuhi njema.
Michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.